Koma.
Hi cousins. Kwa majina naitwa Beatrice Kiuthia kwa TikTok. Siku ya mchango ndio nilikuwa mnasikia mia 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 mia. Mungu akasaidia mkafanya jambo. Nyinyi ni watu wa nguvu, Mungu awabariki sana.
Thank you.
Mmejulikana sana kwa sababu ya mchango wenu.
Chakini mshae. Sana.
Mtu mmoja wetu akipata shida mnakuwa mkikimbia.
Anatuchapaka kula tuliagi amani.
Tunawashukuru sana kwa sababu ya kushikilia hii familia. Mungu awabariki, muombee hawa watoto kwa sababu nyinyi ndio wazazi wa hawa watoto.
Sabrina.
Na in case of anything, sisi tutapiga nduru kwa mitandao na hawa watoto tutawasimamia.
Eh, ni mwenye anakuanga wazimu.
Sisi ndio wazazi wenyu. Kuanzia leo tutachukua nafasi ya Milly, hata kama tutakuwa tunaonana, tutaongea kwa mitandao na sauti yetu itasikika.
Ni huyu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ujonge?
Hi friends.
Huyu ni Sabrina.
Hi friends. Tell your friend it shall be well. It shall be well.
Ndio chicha.
Mimi ni Tisha Official.
Wow, guys, those are the TikToks wenye walikuwa wamefika pale kwa mazishi ya Mary.
Thank you. Thank you.
And guys, mimi hakuna mtandao, yani hii mitandao yote I do respect TikTok sana. Cause kitu ya kwanza unaona TikTok, hata kama huwa wanakanyagana, hata kama huwa wanatukanana, hata kama huwa wanatoana nguo, hata kama huwa wanachambana, let me tell you guys, these people, yani kukikuwa tu na jambo hivi, au watu huwa wanakuja pamoja. Hata kama kuna shida like yenye sio ya kifo, these people always come together. You know guys, I do respect them. Ebu angalieni like YouTube, watu wa YouTube unapatanga ni watu wachache sana tunajuana, na like hata tukijuana, in case of anything unapatanga hatuna hiyo unity ya kukuja pamoja na kusaidia mmoja wetu. YouTube, like YouTube watu, yani watu hawana ile connection, unaona? Like unaona in TikTok wale watu hawajapatana but wako na connection, unaona? Cause okay, wame interact, okay, in the life, hizi life zenye huwa wanaenda, so ile nini, ile kuinteract inawaleta pamoja. Ni kama venye tunaonanga watu wakiwa live, unaona ya hiyo kuingia live sana huwa inaleta watu pamoja. So guys, ukiangalia pale kwa nini kwa TikTok, au watu wanakuanga pamoja hata kama watatukanana, these guys, So angalieni venye wamesaidia au watoto wa Mary, although pia kulikuwa na a lot of I don't know what to call it, but like TikTokers wengi ni kama saizi wamekuwa na uoga, wanaona like okay, kila mtu akisema ako na shida anataka achangiwe, ama pia kumekuwa na hizo issues za kukula pesa like kwa matanga, watu wengine wanafanya dramas na mambo ya pesa. Watu wengine mtu anakuja kwa mtandao anadanganyana kuwa ni mgonjwa na si mgonjwa. So that thing imewaweka kwa fear. Ndio umeona hii time ya Mary hata pesa hazijatolewa venye huwa zinatolewa. Let me tell you guys, do you remember nini ya Rachel Otuoma? Nakuambia Rachel Otuoma, huo mwanamke alitolewa pesa. Uliona tu mazishi venye iliisha hivi, alijengea mamake nyumba na akamfanishia. Kutoka hapo yeye mwenyewe akanunua gari. Kutoka hapo akahama. Nakuambia Rachel, zile pesa zenye alichangiwa. And guys, remember her burial. Eh? Unaona yani mazishi ya Otuoma. Let me tell you guys, hiyo mazishi yani watu walikula nyama, watu walikunywa masoda, eh? Yani alijaribu juu chini, cause watu pia walikuwa wamechanga. Haikuwa shida. So ukiangalia watu huwa wanajitolea sana. Angalia mazishi ya Brian Chira venye watu walichanga, like mtu kama King Roso alitoa 850 thousand, 850,000 alitoa akiwa peke yake. Okay, budget yote ya kupika, budget yote ya matanga yeye ndio alisimamia. And just look how shosho ya Chira alichangiwa 8 million. Okay, na maybe najua tu zilipita. Kuna watu wengi sana wamechangiwa, so Hata sasa watu wenye pia si wa TikTok, angalia Baba Mona venye alichangiwa. So TikTokers wako na umoja sana, si kama hawa watu wa hizi platform zingine. Yani TikTokers wanajuana, wanapendana and in time of need, yani huwa wanaita followers wao, wanasaidiana, kama ni kuchanga wanasaidiana kuchanga. And guys, yani TikTokers hao ni watu wa nguvu, ni watu wa nguvu 'cause saa hizi si unaona venye at least hata walifika pale. It's not like walitoa tu pesa na hawakufika, walitoa pesa na wakafika. Mimi kumuona Prince Mwiti pale nikikumbuka ile time ya nini, by the way, video ya kwanza venye Milly alikufa niliona na Mwiti, na venye niliona Mwiti ametangaza nikajua hapa lazima kuna shida mahali, lazima kuna kitu, 'cause pia najua Mwiti huwa hatangazi tu hivi ovyo ovyo. In case kama ni rumors anasema ni rumors, kama ni ukweli anasema ni ukweli. Peter Kioi mmemuona pale. Nimemuona pia akijaribu kunyamazisha watu huko, walikuwa wameleta drama hapo kwa kaburi. And Culture, juzi Culture ndio ametrend sana. Although by the way hata nilistuka kuangalia account yake nikaona iko na 1 point, iko na million and followers, okay. Sabrina pia alikuwa pale. Kuna nasikia mwingine anaitwa Murife. Huyo Murife hata simjui, simjui walai. Aya, nani mwingine najua alikuwa hapo? Murife, Mwiti, Sabrina Culture, Peter Kioi. Ni kama hao wengine siwajui, hao wengine ni kama siwajui. So walijaribu juu chini, at least wakashikilia hii familia. 'Cause guys, pia time ya matanga nasemanga like, yani time ya mazishi, imagine watu wakaenda wote, mkabaki yani mkakuwa ni nyinyi, ama watu wakose kukuja. So kushirikiana venye yani TikTokers wameenda kushirikiana na hao watu, wamefanya kitu ya maana sana. Lakini hao watu wamekapitia. For those days wamekapitia, especially the family members wa Milly. Akisi wamechambwa. Akisi wamechambwa. Ayayaya, mi siezani na hiyo haki. Hiyo nayo siezani. Nakwambia ati Milly alituambia. Milly alisema, let me tell you guys, unajua hata mimi ukiuliza sister zangu lazima kuna kitu watakwambia nilisema ama nilifanya. Na wao pia kila mtu zinawajua. Unajua familia huwa wanajuana sana, si kama sisi watu wa huku nje. Sasa mi sister zangu nawajua. So in case nitake kuongelelea mtu hapa, siwezi kosa kitu ya kumuongelelea, like uzuri wake ama ubaya wake, siwezi kosa. So familia unapatanga kuna hiyo pia kukanyangana, kuna hiyo pia kukua mtu maybe amekuwa rude kwako. Yeah, na mnakuja mnakosana. Guys, mlisikia sister yake Mary akisema kuwa yeye hakumtemea mate. Kulikuwa na misunderstanding by the way. Amesema hiyo misunderstanding ilikuwa hiyo time ya burial ya mama yao. So kukakuwa kuna hakuna, yani mamake alikuwa amekaa mahali kwa kukodisha, hakukuwa na mahali kwa kufanyia matanga. So sister za mama ya mama ya Mary wakakuwa wanadai waende wafanyie matanga kwao. Naye Mary yeye mwenyewe alikuwa anataka matanga ifanyiwe kwake. So vurugu ilianza hapo. Anyway, guys, I'm so happy. TikTokers, may God bless you. You have really, really done a good job. Mungu awabariki. So guys, nawapenda. Bye bye. See you in the next video. Mwah.